וכך נעשה. היום אני בגבול הצפון עם הלוחמים והמפקדים הגיבורים שלנו, ואני גם נמצא כאן עם לוחמי האש.
Waziri Mkuu wa Israel ametoa masharti ya kuunga mkono makubaliano ya Iran ikiwa ni pamoja na kuzuia mpango wa makombora wa Tehran.
אתמול האדמה בערה פה, ואני שמח שקיוויתם לזה.
Katika mahojiano na Fox News yaliyorekodiwa wiki iliyopita na kurushwa hewani hapo jana, Benjamin Netanyahu alisema anaunga mkono makubaliano ya kipekee na Iran ambayo yanajumuisha masharti matatu. Hatuna urutubishaji wa urani kama Rais Trump na mimi tulivyosema, kupiga marufuku makombora ya ballistic ambayo yanaweza kuruka zaidi ya kilomita 482 na ambayo ni kikomo kilichowekwa na makubaliano ya kimataifa na kuacha muhimili wa ugaidi, alisema. Haijulikani ni nini Bwana Netanyahu anamaanisha kuhusu mikataba ya kimataifa ya vikwazo. Huenda anarejelea udhibiti wa teknolojia ya makombora, makubaliano ya kisiasa yasiyo rasmi kati ya nchi 35 yenye lengo la kuzuia kuenea kwa programu ya kiteknolojia ya makombora. Waziri wa mambo ya nje wa Iran, Abbas Araghchi, alisema hatutofanya makubaliano yoyote ambayo hayajumuishi urutubishaji wa urani. Ameongeza kuwa iwapo kutakuwa na mazungumzo, mada itakuwa tu ya nyuklia na kujenga imani katika mpango wa nyuklia wa Iran ili kuondolewa kwa vikwazo, na hakuna masuala mengine yatakuwa sehemu ya ajenda. Maafisa wa Iran wamerudia kusema kwamba uwezo wa kijeshi na kiulinzi wa Iran hauwezi kujadiliwa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Ronald Sonyo. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.